Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 31, somo lisemalo hata sasa Bwana ametusaidia. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapotafakari maneno yako, tunaomba pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Haleluya! Mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake, mwimbieni, mwimbieni zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Zaburi 105 mstari wa kwanza na wa pili. Matendo ya Mungu kwa watu wake yapaswa kurudiwa mara kwa mara. Ni mara ngapi alama za njiani ziliwekwa na Bwana katika kushughulika kwake na Israeli ya kale, ili wasije wakasahau historia ya zamani. Alimwagiza Musa kufanyiza matukio haya kuwa wimbo, ili wazazi wapate kuwafundisha watoto wao. Walipaswa kukusanya makumbusho na kuyaweka panapoonekana. Jitihada maalum zilichukuliwa ili kuyahifadhi, ili pale watoto watakapouliza kuhusu vitu hivi, kisa chote kingeweza kurudiwa. Kwa jinsi hiyo, matendo ya majaliwa ya Mungu na wema dhahiri na rehema ya Mungu katika utunzaji wake na ukombozi wa watu wake vilihifadhiwa akilini. Tunatiwa moyo, zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Waebrania 10 mstari wa 32. Kwa watu wake katika kizazi hiki Bwana ametenda kama Mungu atendaye maajabu. Tunahitajika mara kwa mara kuusimulia wema wa Mungu na kumsifu kwa matendo yake ya ajabu. Hebu na tusitupilie mbali imani yetu, bali tuwe na uhakika thabiti ulio imara zaidi kuliko wakati wowote hapo nyuma. Hata sasa Bwana ametusaidia, naye atatusaidia hadi mwisho. Samueli wa kwanza 7 mstari wa 12. Hebu na tutazame nguzo za ukumbusho. Makumbusho yale ambayo Bwana ameyafanya kwa ajili ya kutufariji na kutuokoa kutoka katika mkono wa mharabu. Hebu na tuweke uhai katika kumbukumbu zetu na rehema tele ambazo Mungu ametuonyesha, machozi ambayo ameyafuta, maumivu ambayo ameyatuliza, wasiwasi ambao ameuondoa, hofu ambazo ameziondoa, mahitaji ambayo ametupatia, baraka ambazo ametoa, na kujipa moyo kwa ajili ya yote yaliyo mbele katika sehemu iliyobaki ya kusafiri kwetu. Hatuwezi ila kutazamia matatizo mapya katika mapambano yajayo, lakini tunaweza kuiangalia yaliyopita pamoja na yatakayokuja na kusema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Kumbukumbu la Torati 33:25. Jaribio halitazidi nguvu tutakazopewa kulistahimili. Basi hebu na tuanze kazi yetu pale hasa tunapoipata, tukiamini kwamba chochote kitakachokuja, nguvu inayowiana na jaribio hilo itatolewa. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Hata Sasa Bwana Ametusaidia. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa katika majaribu, wasiwasi, oga tuliokuwa nao, vyote ulikuwa pamoja nasi. Na hata sasa tunakiri kuwa umetusaidia na kutupigania pia. Tunaamini katika neno lako na tunaendelea kuamini katika hilo. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako.
Nisikie maneno, huachwi.